Edward Mwalongo atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Kuchauka. Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye finance bill ambayo tunaendelea kuijadili hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, mimi niseme mambo machache sana. Nianze na swala la vitambulisho. Vitambulisho vya wajasiriamali ni muhimu sana na vimesaidia sana wajasiriamali wengi kuwa na utaratibu mzuri wa kufanya biashara zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetuahidi kwamba itatoa waraka. Naomba sana watakapokuwa wanatoa huo waraka waangalie jambo moja la muhimu sana. Katika kodi zote ambazo tunalipa kupitia mishahara kuna kodi ya pay as you earn. Kodi ya pay as you earn wanaolipa ni wale tu ambao mishahara yao iko juu ya kima cha chini, na hata wenye mishahara juu ya kima cha chini kwa inaondolewa kiwango cha kima cha chini cha mshahara, halafu kiwango kinachobakia ndicho kinachotozwa kodi. Kwa ningeomba sana hata kwa hawa wajasiriamali.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa.
Kwa hiyo hata hawa wajasiriamali
Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwalongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Bungala.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza sana msemaji anayesema sasa hivi kwa kuunga mkono kwamba vitambulisho vya wajasiriamali virekebishwe, na ninachomuunga mkono yeye, serikali kabla hatujatoka katika kikao hiki, wabunge wote tupewe orodha za wajasiriamali kwa kuwa waliahidi kabla hajatoka bungeni hapa tupate hiyo orodha ili tatizo hili liwe zuri. Kwa hiyo nampongeza sana kwamba wote tupate hizo orodha kama tulivyoahidiwa. Kwa hiyo napongeza sana kabisa kwamba kijana wewe unaweza kuwa waziri, sio ubunge tu. Asante.
Waheshimiwa wabunge, kuna muda huwa mnapenda masihara hivi, lakini taarifa kwa mujibu wa kanuni zetu si kwa ajili ya kupongezana, moja. Lakini la pili, taarifa sio kwa ajili ya kuunga mkono anachozungumza mtu. Ndio maana huwa tunapigiana makofi kama unaunga mkono. Sio hoja ya kusimama ili umwambie unamuunga mkono, kwa sababu la sivyo tutakuwa hatumalizi michango humu ndani. Mheshimiwa Mwalongo.
na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuliweka sawa hilo. Naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu huko mkanganyiko mkubwa sana wa utoaji wa hivi vitambulisho kwenye maeneo yetu na umezua taharuki kubwa sana. Kwa hiyo niombe sana serikali iliangalia hili mapema, na kama serikali ilivyotuahidi kwamba italeta waraka hapa utakaokuwa unaelekeza, kwa sababu ziko kada ambazo zinatozwa, zinapewa hivi vitambulisho au zinapaswa kupewa vitambulisho, lakini ukiangalia kipato chao kiko chini ya kima cha chini cha mshahara ambao serikali imeweka kama ndio kima cha chini cha Mtanzania kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni kwamba ningeliomba nirejee kwenye kodi ambazo kwenye finance bill iliyopita tuliweza kuzijadili hapa, kodi ya majengo. Kodi ya majengo tulisema nyumba zinazotozwa kodi ya majengo ni nyumba zilizote zilizoko kwenye miji, lakini imetokea kwamba ziko halmashauri za mji. Kwa mfano halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ya mji, lakini ina vijiji kata 10. Sasa unapokwenda kutoza kodi ya nyumba kwenye vijiji vilivyoko ndani ya halmashauri ya mji kidogo inaleta shida. Mimi ningeliomba sana serikali iliangalie hili kwamba tuko tayari kulipa kodi hii ya nyumba kwenye mji wetu wa Njombe na mitaa ya Njombe na mitaa iliyoko vijijini yenye sifa ya mitaa, lakini kwenye vijiji vilivyoko ndani ya mji, yani viko ndani ya utawala wa halmashauri ya mji, inaleta shida sana kwa wananchi. Na kwa tabia ya wananchi wa vijijini watashindwa hata kujenga nyumba kwa uoga tu kwamba nikijenga nyumba nzuri wataniletea kodi. Kwa hiyo ningeomba sana serikali liangalie. Nafikiri ni busara ya kawaida kabisa kama ni kijijini sawa, eneo la utawala linasema ni ndani ya halmashauri ya mji, lakini pale mahala ni kijijini kabisa. Kama kwenye halmashauri yangu ya mji Njombe, vijiji kama vile vya Mamongolo, Ngelamo ni vijiji ambavyo viko zaidi ya kilomita 90 toka Njombe mjini, ambavyo kwa kweli ni vijiji kabisa. Kwa hiyo ningeomba sana serikali iangalie hili na iweze kutoa maelekezo kwa TRA kwamba maeneo ya vijijini hata kama yako ndani ya utawala wa halmashauri ya mji waweze kuona namna gani wanaweza kusaidia kuwafanya hawa wananchi waweze kuishi bila kulipa hiyo kodi ya majengo kwa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni swala la wigo wa kodi. Hapa tunalalamika sana juu ya mapato ya serikali na mapato mbalimbali kwa ajili ya kuiwezesha serikali yetu kufanya kazi vizuri. Wakati wa mchango wangu nilitoa ushauri kwamba serikali iangalie namna gani itaweza sasa kuzipa majukumu taasisi zote za serikali, kwa maana ya wizara zote za serikali, kwenye kuhakikisha kwamba zinakuwa na kitengo maalum kinachosimamia ajira kwenye sekta binafsi, kwa sababu wizara nyingi zimekuwa zenyewe sasa badala ya kukuza sekta binafsi ili ajira ikue ili tuweze kupata pay as you earn, wizara zile zimekuwa hazifanyi shughuli yoyote na hazijishughulishi kabisa na hilo. Matokeo yake zinavuruga kule kwenye sekta binafsi, na kwa kuwa hazina jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba mapato kupitia pay as you earn kutoka sekta binafsi yanakuwa, ndio maana zinakuwa hazisimamii na zinaweza zikavuruga kabisa. Na nilitoa mfano juu ya baadhi ya sekta za serikali ambazo zinafanya shughuli kama hiyo. Kwa hiyo ningeomba sana serikali ijitahidi sana itengeneze utaratibu rasmi ambao utasaidia sasa kuhakikisha kwamba kila wizara, kila idara ya serikali, kama kuna shughuli ya aina hiyo inafanywa na sekta binafsi, basi iwekewe utaratibu rasmi ili iweze kuhakikisha kwamba na yenyewe inachangia na kukuza ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho ningeomba sana, Njombe tunapenda sana kulipa kodi na tuko tayari kulipa kodi, lakini jengo letu la TRA kwa kweli linasikitisha sana. Ilikuwa ni kama vile nyumba ya kuishi au ilikuwa ni ofisi ndogo tu ya mamlaka ya Pareto miaka hiyo, na sasa ndio TRA mkoa. Kwanza jengo ni dogo, limechakaa, linavuja, lakini pia watumishi ni wachache sana. Wananchi wanakwenda pale kulipa kodi wanasubiri siku mbili. Yaani mwananchi anataka, yupo tayari kulipa kodi, lakini anasubiria siku mbili msongamano ulioko ndani ya TRA ili alipe kodi. Kwa hiyo naomba sana serikali iangalie. Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri unanisikia, muangalie jengo la TRA Njombe, muhakikishe kwamba Njombe wanapata jengo zuri na wanaweza kutoa huduma vizuri kwa wananchi, ili kusudi wananchi wakaenda kulipa kodi. Maanake haipendezi unaenda kulipa kodi alafu unapoteza na muda tena pale badala ya kwenda kufanya kazi zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naunga mkono hoja, asante.
Asante sana Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, atafuatiwa na Mheshimiwa Mara Rioba Chacha, tutamalizia na Mheshimiwa Ali King.